Nchini mwetu, President wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi na klabu bingwa Tanzania ya wachezaji wa klabu Young Africans. Karibuni.
Hao ulioona bungeni hapo wametambulishwa sio wabunge, ni viongozi wa Yanga, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Hao ni mabingwa bwana, na hizo ni rapsha rapsha kuelekea sherehe za ubingwa ambazo Jumamosi hii tutakwenda kuzishuhudia kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini taarifa kubwa hasa, ubingwa wao msimu huu utatangazwa kitofauti mno, utatambulishwa ama utapitishwa na ndege bwana, helikopta itapita juu bwana, itakuwa ndio historia inaandikwa.
Nazunguka fulani hivi. Yeah, itakuwa historia, haijawahi kutokea nchini kwetu. Haijawahi.
Bingwa anatembezwa na helikopta,
Haijawahi.
hatari.
Hatari. Imewahi tu labda msanii anashuka na helikopta ama rais anashuka na helikopta uwanjani, lakini kuzunguka na kombe haijawahi.
Ndio, lakini sio ubingwa kutangazwa na helikopta. Sawa, karibu dimbani bwana. Mimi naitwa Nicholas John, lakini mwenzangu anaitwa Yusuf Katalambula. Tutakwenda kutazama kidogo maandalizi ya Yanga kuelekea kwenye ubingwa wao, tarehe ambayo wenyewe wameichagua ni tarehe nzuri, siku ya Jumamosi. Unaona vizuri eh?
Yes.
Tarehe 23, tarehe 25 ndio Yanga wanasherehekea nini?
Ya 23
Ubingwa wao. Wenyewe ndio wameona ni tarehe nzuri kweli kweli, tarehe 25 inakwenda kuandikwa historia ya Yanga kutembeza ubingwa wao ama kutembeza kombe lao kwa kutumia helikopta.
Na tano. Hivi ile kombe analifungaje? Halina mikono ile.
Ndio tunajiuliza vizuri, bado mimi mwenyewe sijajua atakavyolifunga,
Maana ukiangalia hivi shape yake ilivyo kama kombe la UEFA Europa League lipo flat hivi.
lakini kikubwa tunasubiria. Yeah. Kwa hiyo tunasubiria kuona namna ambavyo watanani.
Sijui atalifungaje. Sijui.
Lakini
Na ikitokea likaanguka likavunjika.
basi ikitokea limeanguka ajali kazini.
Ah.
Lakini likitokea likianguka litakuwa ni la kwao.
Tatu mfululizo.
Yanga hii mara tatu mfululizo. Kwa hiyo likianguka imeanguka mali yao.
Yes, of course. Mali yao hawadai.
Hawadai, hawadaiwi.
Sijajua kwa taratibu za NBC Premier League, lakini kuna baadhi ya nchi kwamba kunakuwa na kombe original alafu kunakuwa na kombe fake. Kwa maana ukichukua ile kombe original kwa mara ya kwanza, msimu ukianza ile kombe unarudisha, alafu unapewa ile fake ambayo unakuwa unaliweka kabatini.
Ndio. Lakini mara tatu unapewa lile original.
Mara ya pili vile, mara ya tatu unapewa ile hapo original ya wanalitengeneza wao wenyewe.
Umeelewa vizuri eh? Unapewa lile original ambalo walitengeneza wao wenyewe. Sasa wewe ndio utajua uuze ufanyeje.
Uuza ufanye vipi?
Si umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo NBC sasa wenyewe pia watafikiria kwamba walitengeneza kombe lingine ama ili unajua pia ni mada hii eh?
Unaliweka.
Watu wanatakiwa waelewe kwamba ukienda Yanga kombe la mwaka jana utalikuta, la mwaka juzi utalikuta.
Mada kubwa. Yes. Yes.
Ukiuliza na huku bado lingine lipo. Kwa nini unachukua moja kwa moja kati yale wanayo ya nyuma?
Lipo ya.
Kwamba yale ni wanasema kama kopi, unapewa bwana ulichukua, kwa hiyo kama kumbukumbu.
Copy.
Alafu original yenyewe ni baada ya kuchukua mara tatu ndio unapata original lenyewe.
Kumbukumbu ya mfululizo, treble mfululizo. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Bana, wacha nikwambie kabla sijaendelea vizuri hapa na Yusuf Katalambula, tunapewa nguvu kubwa mno na SJ Motors. SJ Motors bwana, hawa ni mabingwa wa kuuza pikipiki na kukopesha pikipiki mpya kabisa. Bwana, wao wanakopesha kwa mfumo wa kisasa kwa maana pikipiki zao zinakopesha kwa mfumo wa miezi 6. Unachotakiwa wewe ni kuja na nusu ya gharama ambayo utatajiwa kama ya mkopo. Wengi wanakopesha pikipiki mwaka mzima, pikipiki unalipa mpaka milioni 4, mpaka milioni 5. Lakini hapa SJ Motors bwana, kuna kitonga, unakopesha kwa bei nafuu mno. Alafu unalipa nusu, nyingine utalipa ndani ya miezi 6. Umeelewa vizuri eh? Acha kuteseka. Lakini ukitaka pikipiki used ambayo imetumika pia, watu ambao wameshindwa mikataba, basi unawasiliana nao SJ Motors ili wakupatie wewe uweze kuinunua. Sasa zile ambazo watu wameshindwa mkataba zile pale wewe unainunua moja kwa moja, ile haukopeshwi kwa sababu wengine washashindwa, wewe unanunua kwa ajili ya kumalizia. Ziko nzuri mno na pikipiki aina zote zinapatikana. Bana, wewe ambaye unataka umiliki biashara yako, wewe kijana unataka uendeshe maisha yako, ni fursa hii. Una milioni 1 yako, una milioni 1.5, milioni 1 na shilingi ngapi, inategemea na pikipiki ambayo unaitaka. Umeelewa vizuri eh? Piga simu nambari 0782 055 044 ili uweze kumiliki Chuma yako. Wenyewe wanakuambia SJ Motors ni hapa tu.
Umu tu.
Humu tu.
Umu tu.
Bwana, moto nimeupenda ujue.
Hatari.
Ndio. Bwana Yusuf Katalambula, tukatazame pia uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unatarajiwa kushereheshewa katika sherehe hizo za nani?
Yes.
Za ubingwa.
Yeah.
Alafu turudi tena hapa kuendelea kutazama maandalizi mengine ya Yanga kuelekea kwenye huo ubingwa.
Sawa.
Ikumbukwe uwanja wa Benjamin Mkapa pia upo kwenye matengenezo.
Yes. Kwa ajili ya hapo.
Ya, kwa hiyo tutazame pia namna ambavyo Yanga wenyewe walikuwepo pale, alikuwepo bwana mdogo osti wao wa klabu ya Yanga bwana wanamuita nani huyu kijana?
Alwata na Abdulaziz.
Alwatan Abdulaziz, yes. Unaona vizuri eh?
Yes.
Alikuwepo pia pale kwa ajili ya kutuonyesha namna ambavyo uwanja uko tayari kwa ajili ya wananchi kwenda kusherehekea, alafu kisha tarejea tena hapa.
Tahadhari na tahadhari ni vitu vya kuweka akilini sana, kwa kuwa Jumamosi hii usipomtuma mapema mtoto kwenda dukani, kwa mangi anaweza kaenda mzazi ama jirani yako. Shughuli yetu haijabagua, inachukua kila mwananchi na kuhakikisha hapa Benjamin Mkapa anafika na mambo yanakwenda vizuri.
Tumefanya kikao kizuri kabisa, kikao cha maandalizi ya kuona. Kitaalamu unasema ni site visit, lakini maandalizi ya kuona. Unajadili jambo ofisini, unakuja kuliona sasa kwamba tukiweka hapa kombe, njia ikiwa hii itakuwaje? Helikopta inatakiwa ishuke, ile chopa inashukia wapi? Kwa sababu siku hiyo kuna mpira na mechi ya Jumamosi. Nishawaambia wananchi, sisi vita kutafuta point tatu tumeshaimaliza, tupo kwenye hatua ya kutafuta magoli. Target ambayo tumemwambia Master Gamondi, Jumamosi tufunge goli 10. Kwa hiyo inabidi abadilishe kidogo mfumo, aanze goalkeeper Djigui Diarra, namba 2 acheze Skudu Makudubela, yao akae bench sababu yao anapenda sana kukaba. Tatu awe Okra Magic. Kibabage Lomalisa wapumzike, hamna kukaba, Okra Magic. Kwa hiyo ukiangalia vizuri kulia na kushoto mabeki wetu ni humu tu. Yaani humu tunaelewa.
Hali hapa tulipokaa nyuma yetu ni jukwaa la VIPB. Hawa wamewekewa 10,000 tu hapa.
VIPB hapa ni shilingi 10,000 tu, na so far ticket unajua 10,000 kwa mechi nyingine kwa VIPC. Kwa watu wa VIPC wanataka kuja ku experience VIPB. Kama ticket utakosa leo, maana yake wewe utakuwa sehemu nyingine, sio VIPB. Watu wa VIPC wanataka kukaa VIPB, ndio hela yao mechi nyingine.
Na watu wa VIPC kama watakosa leo
Watu wa VIPC ni shilingi 5,000 ambayo kawaida wanangu wa mzunguko ndio wanaingiaga. Mzunguko mimi nika experience VIPC. Kwa wanakata tiketi kwa wingi nao kavi kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo B hapa B ni shilingi 10,000, C kule ni shilingi 5,000, alafu mzunguko ni buku ya kibingwa, buku ya kichampioni. Yaani buku tu.
Uwanja unanitia mashaka, utakamilika huu?
Uwanja unakamilika bana.
Isije kaleta shida Yusuf Katalambula.
Uzuri haujengwi, unaboreshwa.
Unaboreshwa.
Ingekuwa kujengwa ingetia mashaka, lakini kuboreshwa haina shida.
Mnaweza kusema leo tunaishi hapa, ngoja wananchi waje wakipiga afu tutamalizia.
Unakamilika. Wakipiga baadaye tunamalizia.
Ndio.
Uzuri wake sherehe zao watailinda pitch na maana kwa sababu pitch ndo kila kitu. Yaani pitch ikiwa inaonekana vizuri, huku majukwani, aibu ya jukwani haioni mtu.
Yes.
Kwa sababu hata kama wanakuja kucheza mechi, kamera nyingi zinakuwa zinaangalia pale katika pitch. Kwa hiyo huku kama sijui kuna sehemu kiti kibovu sijui nini, ije kamera tena ifanyie hivyo, huo tena atakuwa ana lake ambayo analihitaji.
Ndio.
Lakini bado inaendelea vizuri, nimeona hapo maandalizi hapo vizuri na naamini Jumamosi watafurahi.
Ndio, wananchi wameshushiwa kiingilio Yusuf Katalambula mpaka shilingi 1,000 ya Kitanzania. Hii ni fursa kwao ama unaonaje wewe? Na ukweli wananchi watajitokeza kuhakikisha wanaenda kuipa hamasa timu yao, maana uwanja unatakiwa upendeze, ndio raha ya ubingwa, kwamba tulishuhudia ubingwa ule lakini uwanja pia umejaa, watu wamefurika.
Yes. Yeah. Yeah. Kiingilio ni sawa na bure, lakini bado napata mashaka na Young Africans kutokana na tabia walizokuwa nazo, kwa sababu kuna muda wanacheza fainali ilitangazwa ni bure, lakini watu bado wakawa wanajivutavuta kwenda kujaza uwanja. Na nadhani sasa ni wakati wa kila mwananchi ajione kwamba yeye ni sehemu ya historia ya Young Africans kutangaza ubingwa tena kwa staili nyingine ambayo wao wametuambia kama watafanikisha kweli kutangaza kombe kwa helikopta. Lakini pia meneja wa habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe naye amesema kwamba kuna surprise nyingi. Nimeona pia wameanza kuwatambulisha baadhi ya wasanii ambao watakuwepo. Kwa hiyo mwananchi shabiki wa Yanga hata mpenda soka, 1000 ni pesa ndogo sana ambayo yeye anaweza akafika pale akaenda kuiangalia. Sasa hii inaweza ikawa kama mfano kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Tutaiplani vipi mradi tuwapate watu. Kwa hiyo ifike wakati sasa kwenda uwanjani iwe kitu cha kawaida na wakajaze uwanja. Kama Young Africans watashindwa kujaza uwanja kwa kiingilio cha shilingi 1000, Wajue kwamba kwanza wataizalilisha timu yao, lakini mbili watajizalilisha wao wenyewe, lakini tatu watawadhalilisha viongozi wao, nne na mwisho pia watavunja moyo pia ya wachezaji.
Watawasikitisha wachezaji.
Angalia wakati wanatangaza ile paredi yao ile kombe, hadi kocha wa ambaye alipita Mamelodi, alipita Ahali, Pitso Mosimane aliposti. Kuna baadhi pia redio mbalimbali na matv makubwa Afrika waliposti wakasema hiki ni kitu cha kushtua, yani cha ajabu sana ambacho kimefanyika. Hatujawahi kuona Afrika watu kwa wengi kama hivi. Sasa watu kama wale wote wakasema ende kwa Mkapa, uwanja unafurika na wale wote hawakosi buku. Kwa hiyo ifike wakati sasa wananchi wajitokeze na wakaishangilia timu yao, kama vile wao wakiingia, pesa ambayo itaingia pale pia ndio ile inaweza kaongezewa pia kumbakisha Stephane Aziz Ki.
Ndio. Na kuna kazi kweli kweli ya kumbakisha Stephane Aziz Ki.
Kazi ipo.
Umeona meneja wa habari na mawasiliano pia alizungumza bwana, lazima Azizi abaki na wananchi ndio wanaweza kufanyaje kumbakisha.
Yes. Yeah. Kumbakisha.
Sisi hapa tuliona watu wanaripoti kwamba oh, Azizi yeye amesaini miwili, tukaja hapa tukawaambia hapana.
Huyu bado yupo hivi.
Hapa ndipo unapotaka tetesi yoyote tuone sisi Data Sports.
Data Sport kabisa.
Kwengine utaibiwa tu, bando yako itaisha. Lakini sisi kwenye tetesi tunakupa kilichokuwa na uhalisia.
Itaisha.
Na sisi bwana, kama tulienda long, tutakuja hapa tunakwambia hapana.
Unaoishia
1 2 3 bwana, hapa labda vyanzo vilituchanganya.
tulikosea. Sahihi.
Lakini kwa wengine watu wanataka viewers.
Of course.
Watu wanataka subscribers ziongezeke.
Yeah. Hivi nani alikuwa anataka shilingi ngapi kwa Stephane Aziz Ki?
Nani? Nani?
Stephane Aziz Ki anataka shilingi ngapi?
Yanga dola 500,000.
Yeye anataka shilingi ngapi? Dola 500. Yanga alikuwa na dola ngapi?
350,000.
350,000. Kwa hapo inabaki kama dola 250,000, si ndio?
Yeah.
Uwanja ukijaa, zile jezi nyota tatu zikiuzwa, kilele cha wiki ya wananchi akiujaza, dola ngapi inapatikana? Aziz Ki abaki.
Pesa ya klabu ina mambo mengi Yusufu.
Sawa, ina mambo mengi, lakini gate collection, yeah, ujue Cisco, yeah, Cisco, yeah.
Mimi nadhani wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye kujisajili. Wakijisajili yale maokoto si mengi. Zikipatikana pesa za kutosha utaona wengine watakuja na yeye, lakini hayo gate collection nini?
Yeah.
Klabu zina mambo mengi.
Mara nyingi sana mimi naamini gate collection huwa wanakuwa na makadirio machache sana, kwa sababu ni vitu ambavyo havitabiriki mashabiki watakuja kwa kiasi gani.
Yeah.
Huwezi ukahesabia kwamba gate collection yangu nitakuwa na full house wakati huko nyuma hujawahi kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kama umeweka bana, walau nataka nusu hii hela itatumika katika jambo fulani.
Sasa kiingilio chenyewe bukubuku.
Ukija kujaa, buku nyingi kaka, buku nyingi, buku mara 60,000.
Kiingilio chenyewe bukubuku. 60,000.
Ah, sio 60,000, wacha sina watu 60,000. Buku si ile va 40,000, 40,000 mara buku.
40,000 fanya.
Alafu wale 30,000, 50,000 wale. Jezi zile zinauzwa 45,000 zile nyota tatu. Plani ipo kaka. Yeah.
Sawa, lengo Azizi abaki uongo.
Lengo Azizi abaki. Hapo zitauzwa hadi skafu, vitauzwa vikombe.
Ndio, bwana, wakati tunafurahia ubingwa wa Yanga, hakikisha na wewe unataka kujenga nyumba yako, lakini usifanye makosa makubwa kwenye kuchagua namna ya kuenzeka paa la nyumba yako. Hakikisha unatuona Bati Quality, bwana, sisi ni mabingwa bwana kutengeneza lakini pia na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, na zile bati aina ya chenga chenga pia zinapatikana vizuri kweli kweli kwa gharama nafuu, lakini unapata pia kupitia sisi pamoja na usafiri, misumari ni jukumu letu. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati kwetu ili upate ofa kem kem. Na mwezi wa 6 pamoja na mwezi huu wa 5 kuna ofa ya 30% inatolewa kwa kila mteja wa kwanza mpaka wa 10 atakayewahi asubuhi tu ofisi ama kampuni itakapofungua milango yake ile. Basi wewe ukisema mimi nimekuja asubuhi hii, nyinyi wateja 10 wale wa mwanzo wanapata ofa kem kem. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuhudumiwa vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Yusuf Katalambula, tosha kusema wailalika masalam.